Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
Au 0755 105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma assalatu wassalamu ala habibina wa shafi'ina wa imamina wa qudwatina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Fallahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa alhiqna bi'ibadika salihin. Ni matumaini yangu kwamba watazamaji wetu wapendwa, popote pale mlipo, mmeamka mkiwa katika hali njema na salama. Mtume anasema man asbaha aminan fi jasadihi muafan fi badanihi aminan fi sirbihi muafan fi badanihi indahu qutu yaumihi fakaannama hizat lahu dunya, mwenye kupambaukiwa mwili wake ukiwa salama, yuko na amani katika familia yake, aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi, umeamka vizuri mwili wako, amani katika mazingira yako, familia yako, nchi yako, pahala unapoishi, hakuna milio ya risasi sikikayo, hakuna viungo vya watu vikatwavyo, hakuna chaos na fujo na zogo, muko katika salama. Una chakula chako cha angalau cha siku ile ambayo umeamka. Faala dunya salam. Hizi ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kana kwamba umekusanyiwa dunia na vilivyomo ndani yake. Ni matumaini yangu kwamba sote tumeamka katika hali hiyo, japokuwa mvua kwa baadhi ya watu wengine sio rafiki sana kutokamana na shughuli zao za hapa na pale, lakini ndo kheri yenyewe. Lazima tuvumilie, tuipate mvua kwa sababu ndo masdaru ya arzaki nyingi. Wajaalna min almai kulla shay'in hayy, Allah anasema hakika tumejalia kutokana na haya maji kila kitu kinapata uhai. Kwa hiyo ni wakati wake sasa hivi, na tukizikosa hizo mvua madhara yake kwetu ni makubwa. Kwa hiyo lazima tuyapate maji hayo, ili waliokuwa mashambani, vitu vinavyohitajia maji ambayo hakuna kisichohitajia viwe ni vyenye kuneemeka na neema hizi. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu azijalie ziwe mvua za kheri. Allahumma sayyiban nafi'a, ya Rab, ijalie iwe ni mvua yenye kuleta manufaa kama alivyokuwa akiomba mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tukiwa katika silsila yetu ya kuzichambua baadhi ya ahadith al-Qudsiyya, hadithi ambazo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi zinagawika sehemu mbili kama tulivyozungumza. Kuna hadith nabawi ambayo ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni wahyi vile vile maanan, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa vitu viwili ambayo ndio masdar ya ahkam, masdar ya tashrii zetu, kitab na sunna. Kitab ni Quran ambayo pia ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lafdhan wa ma'nan, inatoka kwake jalla jalalu. Lakini Na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sunna maana yake ni kauli za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au af'al, fi'li ya Bwana Mtume Muhammad, vitendo vyake sallallahu alaihi wasallam, au takrirat, imefanywa jambo mbele yake akakiri kwamba hii ni sahihi, au sifati nabii, sifa nabawiya, sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawaan kana sifa khalqiyya au khuluqiyya, sifa ya umbo lake Mtume au sifa ya tabia zake. Hizi zote zinaingia katika taarifu ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni kauli ya Bwana Mtume au ni kitendo cha Bwana Mtume au ni takriri ya Bwana Mtume, kukubali kwake jambo, kunyamaza juu ya kitu ambacho kimefanywa mbele yake na asicomment kwamba hichi msifanye, au sifa zake alizokuwa nazo za maumbile yake au tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaweza ukachukua hapo kutoka katika hayo maana sahihi ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hadithi al-Qudsi ni kalamullah, pia inaitwa hadithu rabbani, hadithi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mara nyingi hii ulama wanasema ni min Allahi. Baadhi wamekhtalifiana wanachuoni kwa hadithi al-Qudsi, wanasema ni min Allahi ma'nan wa lafdhan, baadhi yao wanasema ni min Allahi ma'nan wa min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lafdhan, fa ayun kan. Lakini hadithi al-Qudsi ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tofauti yake na Qur'ani, Qur'ani ni kalamullah ambayo tumepewa msingi wake, sura zake 114 inaanza kwa bismillah alhamdulillah mpaka suratun Nas. Na Mwenyezi Mungu amewa challenge kwa hiyo Makuraishi na makafiri walete mfano wao, lakini hadithi al-Qudsi haikuja challenge. Wanataabadu bilquran alkarim, na Qur'ani vile vile tunaitumia, tunaisoma na tunaabudia. Ndio maana kusoma Qur'ani ni ibada, ukisoma unapata thawabu kadha. Umeambiwa ukiwa katika sala usome suratul Fatiha, yani nataabadu bihi. Lakini hadithi al-Qudsi la nataabadu bihi. Uwezi ukasoma hadithi al-Qudsi kama vile unavyosoma Qur'ani, au ukazikaingia ingia katika vipengele kadhaa katika sala ukaona unazitumia hadithi al-Qudsi kama unavyosomea Qur'an, japokuwa hadithi al-Qudsi ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, yarwihi anhu Rasulullah, na mtume ndo mpokezi wake. Kwa hiyo mara nyingi utakuta katika hadithi al-Qudsi anasema masahaba, qala Rasulullah qala Allah, mtume wa Mwenyezi Mungu kasema, Mwenyezi Mungu kasema, au qala Rasulullah fima yarwihi an rabbih, mtume wa Mwenyezi Mungu kasema hivi katika yale ambayo anayapokea kutoka kwa Mola wake. Mara nyingi hadithi al-Qudsi inakuwa na vipengele kama hivi, na imeitwa hadith al-Qudsi, iwe imepambanuniwa tofauti yake na hadith an-Nabawi, hadithi tukufu, hadithi iliyotukuka, au hadith ilahi au hadith rabbani, hadithi ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Nazo zipo kama hadithi za mtume, ziko zilizokuwa sahihi na ziko zilizokuwa na maratib kadha kadha. Hata pia unaweza ukazipata zilizokuwepo hadith dhaif kutokamana na ile istilahi ya kuzifuatafuata na kuzipekua na kuzitizama, ghathuhu wa dhafuhu, saminuhu, saqimuhu, na vipimo hivyo vipo katika hadithi zote. Kwa hiyo katika darsa yetu iliyopita tulizungumza hadith inayosema qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini wa liabdi ma sa'al fa idha qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin qala Allahu hamidani abdi, idha qala arrahman arrahim qala Allahu athna alayya abdi, wa idha qala maliki yawmiddin qala Allahu majjadani abdi, wa idha qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in qala Allahu hadha baini wa baina abdi wa li'abdi ma sa'al, fa idha qala ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin qala Allahu hadha li'abdi wa li'abdi ma sa'al. Hadithi hii tulizungumza katika kipindi kilichopita. Hadithi yetu ya leo ni hadithi sahihi vile vile, inasimuliwa na Muslim, Bukhari, Imam Ahmad katika musnadi yake. Kwa hiyo ni hadithun sahihun yarwihi al-Bukhari wa yarwihi Ahmad ibn Hanbal fi musnadihi an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, thalathatun, watu watatu, ana khasmuhum yawm alqiyama, mimi ni mgomvi wao siku ya Kiyama. Rajulun, mtu wa kwanza ni yule mtu ambaye a'ta bi thumma ghadar, ametoa ahadi na kiapo juu yake kwa ajili yangu mimi Mwenyezi Mungu, kisha akavunja ahadi zake. Wa rajulun, na mtu wa pili, baa hurran fa akala thamana, ni mtu aliyemuuza mtu ambaye si mtumwa kisha akala thamani yake. Wa rajulun istajara ajiran fastawfa minhu walam yu'tihi ajra. Mtu wa tatu ni mtu ambaye amemwandika mtu kazi, akatendewa na kutekelezewa kazi yake kama walivyoagana, alafu asimpe mtumishi wake kazi ile aliyoifanya thamani na mshahara wake. Aid alhaditha maratan ukhra, tuirudishe hadithi hii Alqudsi mara ya pili. Hadithi ni inatisha, hadithi ni nzito. Ana khasmuhum thalathatun, ana khasmuhum yawm alqiyama, yani Allahu yatakhasam maa haulai thalatha au haulai thalatha khasimuhum huwa Allah. Hawa watu watatu hawa waliohusishwa hapa, mgomvi wao siku ya Kiyama ni Allah. Unaonaje wewe unaposikia maneno haya kwamba wewe na Allah siku hiyo mgomvi wake ni yeye, mvita wako ni Allah, khasm. Anakusubiri Mwenyezi Mungu mkagombane juu ya jambo moja, mbili, tatu. Na hakuna shaka yoyote madhalimu wote mgomvi wao ni Allah siku ya Kiyama. Lakini wametajwa hawa watu watatu kuonekana ubaya na uovu wa haya mambo matatu, japokuwa madhalimu wote amun shamilun watagombana na Allah siku ya Kiyama. Allah anasema katika suratu Ibrahim, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawa wa andhiri an-nasa yawma ya'tihim al-'adhab fayaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul awalam takunu aqsamtum min qabl ma lakum min zawal wasakantum fi masakini alladhina zalamu anfusahum watabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakumul amthal waqad makaru makrahum wa 'inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal fala tahsabanna Allaha mukhlifa wa'dihi rusulahu inna Allaha azizun dhuntiqam. Mpaka akhir alayat. Zinazungumza aya hizi kuhusu hali ya madhalim. Allah anaanza kwa kusema wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, wala msidhani Mwenyezi Mungu hayajui wayatendayo madhalimu, wala msidhani Mwenyezi Mungu ameghafilika na haya wayafanyayo madhalimu. Innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, Mwenyezi Mungu anawapururia. Wa umli lahum inna kaidi matin, anawajazia tu, anawasubiri, kuna wakati wake utafika. Inna Allaha la yumli lidhalim hatta idha akhadhahu lam yuflithu, asema akimtia mkononi, akimkamata vizuri haponyoki. Allahu yumhil Wala yuhmil amhilhum ruwaida. Allah anasema famahilil kafirina amhilhum ruwaida, wape muda, mimi nawapa tu muda mchache. Dunia kwani ni kitu gani? Ad-dunya saa, dunia ni saa moja tu. Wenyewe wanaona wanaenjoy, wanaishi miaka kwa miaka. Allah anasema wanaishi saa moja tu. Naam, kwa nini? Yauma wa yauma taqumu saatu yuqsimu almujrimuna ma labithu ghaira saa. Siku ya Kiyama kikisimama, waovu wataapa, watasema wallahi hatukuishi duniani isipokuwa saa moja tu. Mtu kaishi 100 years, kaishi 85, kaishi miaka 70, 60, lakini anaona kama imepita saa moja tu. Kwa hiyo Allah hana haraka na kila dhalim, hana haraka na kila kafir, hana haraka na kila muovu, kwa sababu wanajua wakati wowote utaondoka duniani, utakwenda kuyakuta yale uliokuwa ukiyafanya huko. Basi anasema thalathatun ana khasmuhum yawma alqiyama wa man kana Allahu khasmahu faqad khaba wa khasir. Mtu ambaye mgomvi wake ni Allah siku ya Kiyama, huyo amepata hasara. Allah, Allah, Allah. Jitahidi kama wewe umo miongoni mwa hao wanaotajwa katika hii hadithi, ujitoe mapema. Tubu ila Allah, irji'u ila Allah, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tubu kwa Allah, toka pahala pa hatari. Allahu ta'ala yakbalu taubata ahadikum ma lam yugharghir. Allah anaikubali toba ya mmoja wetu kama hajafikia wakati wake wa roho kutoka. Roho haijafika nafasi ya mwisho. Sasa hivi wakati upo. Allahu ta'ala yabsutu yadahu bil-laili liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'ul layl hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha. Allah hukunjua mkono wake usiku atubu aliyefanya madhambi mchana, kunjua mkono wake mchana atubu aliyefanya madhambi usiku, mpaka jua litoke katika sehemu ya magharibi. Yani kuna wakati jua badala ya kuchomoza kutoka upande wa mashariki litachomoza kutoka upande wa magharibi. Yani hizo ndo siku za mwisho. Likishachomoza hivyo, hakuna toba, hakuna chochote kingine kitakachokubaliwa kutoka kwako kama utaamua kurudi. Kurudi ni sasa. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Waambie waja wangu waliofanya maasi wakafanya fujo katika kuniasi, wasikate tamaa, rudi kwa Allah. Iftahi safhatan jadidan ma'a rabbik, na Allah atakusamehe. Lakini ukibakia katika hawa watu watatu, alladhi khasmuhum Allah yawm alqiyama, thalathatun ana khasmuhum yawm alqiyama, rajulun, mtu wa kwanza mgomvi wa Allah siku ya Kiyama ni mtu ambaye a'ta almawathiqa waluhuda, ametoa ahadi, ameandikiana labda mikataba. Unajua leo mtu ili akuamini Muislamu, wewe mwenyewe kuna vitu unaona kama huaminiwi, lakini ukishamweka Mwenyezi Mungu mbele, wallahi ukaapa, wallahi siri yako hii unayonipa itakuwa mimi na wewe. Yule mtu akakupa siri yake, tayari kakupa kwa sababu umemwapia, kakupa kwa sababu umemweka Mungu mbele, ukamwambia bwana, wewe mambo yako wewe usijali, Hicho ulichoniambia mimi hapa umeshakificha, hakuna mtu atakayejua. Alafu wewe ukaenda ukawa wa mwanzo kukieneza au kukisema au kuifichua siri ile. Ndio naingia hapa, rajulun a'ta bi, mtu ambaye katoa kwa ajili yangu uhuda, mawathiq, viapo, kisha akafanya khiana, akavunja. Hapa anaingia mtu yoyote ambaye amemweka Mungu mbele Maslahi yake akayapata kwa kuaminiwa na watu, kwa sababu watu wameona huyu maadamu kamwapa, kaapa, kamweka Mungu mbele, huyu hatuenda kinyume na haya anayoyazungumza. Na Waislamu ni wepesi, kwa sababu wewe umeshamweka Mungu tena hapo, tena hana njia. Naam, man halafa falyahlif billah wa man istuhlifa lahu billahi falyarda. Anaitaka kuapa aape na Allah, amweke Allah mbele, na atakayeapiwa Mwenyezi Mungu tena aridhiki, kwa sababu hakuna baada ya Mungu chochote tena. Kwa hiyo wewe bwana unakuwa huaminiwi na watu, lakini huyu unamwamini huyu, hii biashara hii, hizi pesa hizi, hii siri hii, bwana niaminini tu, mimi nawaapia wallahi billahi tallahi nitafanya hivi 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 hivi, alafu baada ya pale ukaondoka unawacheka, nasema wajinga ndo waluwao. Nyi hamjui kama hapa mjini hapa eti niape ndo nishaapa sasa, kwani kwa hapa ndo nini? Tambua kwamba wewe utakuwa mgomvi wa Allah siku ya Kiyama. Rajulun a'ta bi thumma ghadar, mtu aliyetoa kwa kupitia mimi, kwa mimi, akaapa kwa jina langu, akaniweka mimi mbele ya wenzake, wakamwamini juu ya yale waliokuwa wamekubaliana kati ya agreement zao na ahadi zao na mawathiki zao na mikataba yao na maisha yao na nashatati zao, umemweka Mungu mbele, alafu wewe ukawa wa mwanzo kabisa kuvunja kiapo kile na ahadi zile na mikataba ile. Kiapo kwako kikawa hakina maana yoyote, wenzako wakaona sasa umekwenda kinyume na yale uliyoyasema, na Mwenyezi Mungu ulimweka mbele. Allah atakuwa hasimu wako siku ya Kiyama. Mtu wa pili ni nani? Rajulun baa hurran fa akala thamanaha. Mtu wa pili katika watu ambao hawatotizamwa na Allah siku ya Kiyama ni mtu aliyemuuza muungwana kisha akala thamani yake. Yani zamani kulikuwa kuna zile biashara za utumwa, watu huku na kule, au watu kupatikana watumwa katika zile njia za kisheria kama vita na vilivyomo ndani yake. Lakini pia kulikuwa kuna uharamia, watu wanawakamata watu waliokuwa sio watumwa, alafu wanaenda kuwauza. Hao ndo wanazungumzwa. Wao ukamchukua mtu mwenyewe yuko huru, mtu ambaye si mtumwa, wewe ukamchukua kwa kumteka, labda ukamchukua kwa njia zozote zile za, ukaenda ukamuuza, ukala thamani yake. Allah ni hasimu wako siku ya Kiyama. Rajulun baa hurran fa akala thamani. Kuna watu wanawauza watu ulimwengu wa leo, mpaka wazazi wanawauza watoto wao, mpaka mtu anauza watu wake katika familia. Ulimwengu umekuwa pahala pa fujo. Mama hana uchungu kabisa na mtoto wake, amemzaa kwa uchungu kabisa, amembeba, alafu anaweza akamuuza kwa darahima maaduda, kwa dolari chache, kwa shilingi kadhaa tu, potelea mbali, lakini yeye apate pesa. Zamani sasa wakiwauza watumwa, wengine si utumwa tu, wanamuuza mpaka mtu aliyekuwa huru. Kwa hiyo alladhi yakunu khasma Allahi yawma alqiyama ba'da rajulin alladhi a'ta billahi thumma ghadar wa rajulun alladhi ba'a hurran fa akala thamana, mtu ambaye atamuuza mtu muungwana aliye huru kisha akala thamani ya mauzo yale. Mtu wa tatu ambao hapa ndio wengi tumezama hapa ndani yake. Mtu wa tatu ni nani ambao watakuwa mahasimu wa Allah siku ya Kiyama? Wa rajulun istajara ajiran fastawfa minhu wa lam yu'tihi ajra, mtu ambaye amempa kazi, amemwajiri mtu, akampa kibarua, akampa kazi, kisha yule mtu akaifanya kazi yake kama alivyoagana naye bosi wake, halafu Bosi hakumpa mshahara wake, bosi hakumpa ujira wake, au akampa lakini hakumpa kama alivyoagana naye, akampunguzia, akamdhulumu, akatafuta hila zozote. Wengine wanatafuta hila, bwana wewe umefanya kazi kweli mwezi mzima, lakini sijaipenda kazi yako, kwa hiyo badala ya kukupa 30,000 nitakupa 3,000. Au wewe bwana, akamtafutia tu ujanja ujanja wowote, mbinu mbinu, alhasil amdhulumu. Na miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayapiga vita ni kula mali za wengine kwa batil. Ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum wala ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil. Katika aya zile za saumu zile ukizisoma, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum, mpaka mwisho kule chini kabisa kule utakuta Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil, wala musiliane mali zenu nyinyi kwa nyinyi kwa batil, msinyang'anyane, msidhulumiane kwa njia yoyote. Sasa wapo baadhi ya mabosi, agreement unapewa au mkataba, utafanya kazi hapa kila mwezi utalipwa mfano $200. Unakwenda unafanya kazi, unashtukizia unapewa $150. Tena kazi uliyopewa mathalan, unaambiwa wewe utakuwa kazi yako ni dereva, unaendesha gari, tunawapeleka huku na kule na kule. Ukifika kule unaendesha gari, alafu uko dukani unauza, ukiuzia watu, alafu unatakiwa nyumbani ukapige deki, alafu unafua nguo, alafu zote hizi unazikuta hazimo katika utaratibu. Kwanza mshahara sio ulioahidiwa, alafu vile vile kazi sio ile uliopewa, mlioagana mkakubaliana, zinaongezeka. Katika Uislamu ni dhambi kubwa. Kisha utoi mshahara kwa wakati ambao unatakiwa. Mtume anasema nini katika suala la kuwalipa watu waliofanya kazi? Mtume anasema a'til ajira ajrahu qabla an yajiffa araqu, mpe muajiriwa ujira wake kabla jasho lake halijakauka. Kwa maana kwamba mtu anapofanya kazi anatoa jasho, ili aone utamu wa ile kazi yake na jasho lake, basi umpe kabla jasho halijafutika. Lakini naamini wengi wetu katika maofisi, katika makampuni, katika muasasati, jasho linatoka, linafutika, linatoka lengine, linafutika, linatoka lengine, linafutika, hajalipwa na hakuna shida yoyote. Anasema Mtume katika hadithi nyingine, mwenye uwezo, tajiri alokuwa na uwezo wa kulipa kama anadaiwa, asipolipa kwa wakati deni analodaiwa na watu ambao wamemdai au wamekopa au amewakopa, ni dhulma. Matlul ghani dhulm, mumatala. Kuna kitu kinaitwa mumatala fi duyun. Mumatala ni kurefusha deni bila ya dharura yoyote. Si kwamba huyu mtu hana, tunasubiri apate. Hapana, uwezo nao, maana ni ghani, yani pesa zipo benki, activity zote zake za biashara inaingiza hela, lakini tu anavuta anavuta anavuta. Mtu unaweza kukaa mwaka mzima hujalipwa kile unachokihitaji. Kuna mumatala. Mtume anasema ni dhulma, na hii inakwenda katika sehemu nyingi, inakwenda mpaka mara nyingine inaingia katika mahari. Mtu anadaiwa mahari miaka 10, mpaka sasa inakuwa complicated. Manake wakati kuna mama zetu wengine wanawadai wazee wetu mahari enzi hizo, Mahari yake ilikuwa labda ni 200,000. Sasa miaka 40 iliyopita 200,000 ulikuwa unaweza ukanunua nyumba. Sasa mpaka imefika miaka 40 bado huyu anadai 200,000 zake. Sasa hivi ukimpa 200,000 sio kujenga nyumba, kununua kioo cha dirisha hainunui ya hiyo nyumba. Sasa je, hujamdhulumu mtu hapo? Na mumatala wako ukarefusha, dola imepanda ikashuka ikapanda ikashuka ikapanda ikashuka, wewe hukuchunga haya masalihi ya hawa watu, hukuchunga. Ndio maana miongoni mwa maswali ambayo inakuwa very complicated leo, watu wanasema sasa huyu mwaka 1975 alinipa mahari na alikuwa ameambiwa anipe mahari ya shilingi 50,000, lakini alinipa 10,000. Sasa mwaka ule 50,000 ulikuwa unanunua kiwanja na unajenga na nyumba. Leo hii mimi nitazifanya nini? Kwa sababu ya mumatala, kurefusha, unavuta unavuta, unaeka, unakwenda unakwenda. Na wafanyakazi wengi katika muasasati mbalimbali wanadhulumika kistaili hiyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii al-Qudsi anayoipokea kutoka kwa Mola wake anawataja watu watatu ambao ni mahasimu wa Allah siku ya Kiyama, watagombana na ni wagomvi, mgomvi wao ni Allah, kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu anawasubiri katika hali ya kuwatesa kwa sababu ya vitu walivyofanya duniani. Kimoja, rajulun a'ta bi thumma ghadar, wa rajulun baa hurran fa akala thamana, wa rajulun istajara ajiran, mtu ambaye amemwajiri mfanyakazi, fastawfa minhu, akachukua haki yake ya kufanyiwa kazi kamili, akafanyiwa kazi yake net kabisa, safi kabisa, itqani kabisa, nzuri. Thumma lam yu'tihi ajra, kisha hakumpa yule mfanyakazi wake ujira wake. Tena mara nyingine hampi na jeuri, anamwambia nenda kokote, kaseme, kashtaki, mwambie yeyote, hapa hupati kitu. Maskini yule anaondoka pale akiwa mnyonge, anaondoka zake, anamwachia Mwenyezi Mungu, machozi yanamtoka. Ujue kwamba huyu amekushtaki katika mahakama, hakimu wake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun. Anasema dhalim, ya man, anasema ya man ya naiman billayli masruran biawwalihi. Msikilize mshairi sasa. Ya naiman billayli masruran biawwalihi, ewe mwenye kulala usiku ukawa unaufurahia ule usiku wa mwanzo mwanzo, saa 3, 4, 5, 6 umelala vizuri. Anakuambia mshairi, innal hawaditha qad ta'tina ashara, vituko vyenyewe vitakuja saa 8 usiku. Vituko na vimbwanga na mambo yanakuja usiku huo kuanzia saa 9, 10 huko. Usifurahie hapa mwanzo mwanzo, maana yake kwamba usifurahie hapa duniani kwamba umemnyang'anya huyu, umemdhulumu huyu. Kuna siku inakuja hiyo, kuna wakati huo unasubiriwa kwa hamu. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran fadhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu aynuka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. Anakwambia mshairi, usidhulumu. We unalala usingizi, lakini uliyemdhulumu anakesha, anafikiria ile haki yake. Ah, ndo merushwa hivi hivi, nguvu zangu zimepotea bure, nimefanya kazi miaka mingapi, sina kitu. Yad'u alaika ya Rabbi, anakuombea, anakuapiza. Wakumbuke kwamba hiyo ni sahmun. Mwenyezi Mungu anaiambiaje dua ya mwenye kudhulumiwa? Anasema wa izzati wa jalali, ewe mwenye kudhulumiwa, ayuhal madhlumu wa izzati, na apa kwa nguvu, na apa kwa utukufu wangu, la ansurannaka walau ba'da hin, usijali, usijali, nitakulipizia, nitakunusuru hata kama baada ya muda, lakini kwa haya uliyoyatuma maombi yako, kwa dhulma uliyofanyiwa, mimi nitalipa.
Angalia Mtume alipoelezea ile hadithi ya watu watatu walioingia katika pango. Wale watu watatu walipoingia pango, kukadondoka jiwe kubwa likafunga mlango wake, na mvua inanyesha, radi zinapiga. Wakaambizana wakasema, hapa hatutoki mpaka tumuombe Mwenyezi Mungu kwa amali zetu tulizozitenda. Kila mmoja afikirie amali kubwa aliyoifanya kwa Allah ni nini, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kutawassal kwa amali hizo, huenda tukatoka. Mmoja akasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa na wazazi wangu, nilikuwa sili mimi mpaka wale wao. Siku moja nimefika nyumbani na chakula chao, nikafika ni usiku, nimechelewa. Kwa hiyo wakati wao wakula wao hawakula kwa wakati, kwa sababu mimi nimechelewa kufika nyumbani. Nikifika wamelala, na kawaida yangu mimi sili wala watoto wangu mpaka wale wao. Ikabidi mimi nisimame mlangoni kwao nisubiri waamke, labda mama atafungua mlango ataamka, niwakabidhi chakula chao. Mama na baba wataamka, mimi nimesimama tu na chakula mkononi. Basi nimekaa, hawakuamka watoto wangu na mimi mwenyewe tumbo linawaka moto kwa njaa, wananiparura watoto wanataka kula, naambia hapana, mpaka wazee kwanza wale, alafu nasi tutakula. Nimekaa hivyo mpaka wakafungua, wakaamka, wakachukua chakula chao wakala, alafu na mimi ndo nikala na watoto wangu nikala. Ya Rab, sikufanya hivi kwa lolote isipokuwa kwa kuchunga yale maneno yako na amri yako na vile ulivyotuambia tuwafanyie wema wazee wetu. Kama limekufurahisha hili ya Rab, tufungulie tutoke. Jabali likafunguka kidogo. Mwingine akasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa na binti wa ami yangu, nampenda sana, mwanamke mzuri mrembo, kila nikimtaka alikuwa yeye hanitaki. Ikaja wakati wa shida na mimi nilikuwa na uwezo, mwenye mali, akaja akaniomba pesa, nikasema sasa hapa ndo nimempata. Nikamwambia na mimi sikupi hela mpaka unikidhie haja zangu. Akaondoka zake akasema hataki, lakini ikamzidi shida, akaja tena, nikamwambia yale yale, mimi sikupi hela mpaka na mimi unikidhie haja zangu. Angalia shida zinavyowafanya na dada zetu wengi wanaharibika katika kipindi cha shida na haja na matatizo mbalimbali. Wengine wanauza dini zao, wengine wanauza utu wao, wengine wanauza heshima zao kwa sababu ya dhurufu za maisha. Lakini mwanamke hur, wanasema mshairi mmoja mwenye hikma katika washairi wa zamani anasema, alhurra tamutu juan wala taakulu bithadiyaiha, mwanamke muungwana ana khiari kufa njaa, lakini hali kwa kutumia mwili wake, hali kwa kutumia kifua chake, hali kwa kutumia utu wake, ana khiari afe njaa. Alhurra tamutu juan wala taakulu bithadiyaiha. Basi zilipokuwa zimemzidi shida yule mwanamke akaja akanambia, if'al ma tasha, bora nipate pesa, fanya unavyotaka, nipe hela. Nikamwambia tuingie sehemu fulani, tukaingia kwa ajili ya kutaka kufanya machafu. Akaniambia, ittaqillaha ya ibna akhi, ya ibna ammi, e mwana wa ami yangu, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tafudda alkhatam illa bihaqi, usifanye kilichokuwa sio haki yako. Aliponitajia Allah nikarudi nyuma, nikamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, nikavaa nguo zangu, nikamwambia basi nimemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na hichi nimekupa ni sadaka. Basi ya Rab, kama mimi niliacha kufanya madhambi yale kwa ajili ya kukuogopa wewe na ulifurahi juu ya kitendo kile, basi tufungulie mlango. Ukafunguka kidogo, unaweza tu ukatoa kichwa, lakini mabega nani hamtoki. Mwingine akasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa ni boss na wafanyakazi wananifanyia kazi. Sasa wanafanya kazi siku ile, akaja mmoja ambaye akawakuta wenzake wamefanya kazi kuanzia asubuhi, yeye kachukua nusu siku, lakini kwa sababu mimi ndo mwenye mali, yule wa nusu siku pia nikamlipa sawa sawa na wale ambao nimewalipa siku kamili. Mfano wake wenzake wameanza asubuhi mpaka jioni, yeye kaanza saa 6 mpaka jioni, lakini wote kila mmoja mfano nikampa rial 3 3 au dirham 3 3. Na yule pia mmoja akaanza kucomment akasema, mbona huyu umempa sawa sawa na sisi?
Wakati yeye kaja nusu siku. Akaambia hivi ninavyofanya nafanya ni haki yangu mimi mwenye mali, naweza nikampa yoyote ninapotaka. Kwa hiyo mimi mwenyewe ni hiari yangu, we maadamu sikukudhulumu katika kile ambacho tumeahidiana, basi chukua mali yako. Ingelikuwa nimekudhulumu, haiwezekani bwana, utampaje huyu sawa na sisi? Na yeye kafanya nusu siku, mimi sitaki. Anasema hakuchukua hela zake yule bwana, akawa na nongwa, akaondoka zake. Basi pesa zake mimi nikazifanyia kazi, maanake nikazizungushia kwa lugha ya leo. Kakaa baada ya miaka, yule bwana nafikiri njaa, shida ikamkuta, karudi. Anambia, bwana, unakumbuka mwaka fulani hapa nilikuja nikafanya kazi, nikaacha mshahara wangu hapa sikuchukua. Ah, ndio zile riali 3 zako. Nikamwambia pesa zako hichi kila unachokiona hapa, hawa mbuzi, hawa kuku, hawa bata, hawa kondoo, basi ni mzungusho wa hela zako ulizoziacha hapa. Kwa hiyo chukua kila unachokiona hapa, chukua. Yule bwana akasema, bwana, nipe zile hela zangu bwana, usianze kunifanyia maskhara. Nikamwambia sikufanyii maskhara, ni hakika hizi ni pesa zako zote zimezalisha hii, kwa hiyo kila kitu chukua hapa, ni haki yako. Anasema yule bwana akachunga chunga ng'ombe, kondoo, mbuzi, kuku walokuwepo pale, kila kitu, hakuniachia kitu, akaondoka nazo. Ya Rabbi, kama nimefanya kwa ajili ya kutaka radhi zako, tufungulie. Likafunguka, wantalaqu yamshun, wakatoka hao wakaenda zao. Nini maana ya kuitoa hii hadithi? Hadithi hii inaonyesha muamala katika kufanya kazi na watu. Mwenyezi Mungu anakubariki ikiwa utakuwa ni tajiri ambaye unachunga kutoa dhulumu watu, na namna gani wenzetu waliopita walikuwa wanaogopa sana juu ya kumnyanyasa mtu na kumdhulumu kuhusu haki yake. Angalia, huyu bwana alikuwa hajui chochote kuhusu pesa zake zilivyozungusha huku na istithmari ikawa hajui. Yeye kaja akafuata pesa zake zile anazozijua, lakini yeye kamwambia kila unachokiona hapa maadamu kimetokana na ile haki yako, chukua nenda, na utakuwa umefanya haki kabisa, wala hujadhulumu. Lakini watu wanawaajiri watu kwa maksudi kabisa, mishahara walioahidi hawawapi, na kazi walioahidiana hawakuwapa, wanafanya kazi nyingine ngumu kuliko zile, na hawawapi mshahara kwa wakati, kwa time, na pia hawawatizami. Leo watu waliokuwa wanapata mishahara midogo isiyokuwa natija, hakuna kama walimu wanaosomesha madaris za dini na Qur'an, pia walimu wa skuli. Kwa hiyo tujitahidi katika hali ya kuangalia watu kima cha maisha na hali ilivyo na mazonge waliokuwa nayo na familia walizokuwa nazo, kwa sababu pia hii itapelekea kunyanyua ile thamani au kunyanyua heshima ya elimu. Na at least watu wote leo hakuna mtu anataka kuwa mwalimu. Kwa nini? Kwa sababu ya mishahara, kwa sababu haipewi hadhi. Leo elimu, education iko very low. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawaitilii mkazo. Alhadithia bwana mmoja anasema mwalimu siku moja alitembelea nyumbani kwa mwanafunzi wake, alivyokuwa na akhlaqi yule mwalimu, alivyokuwa amesoma vizuri Qur'ani, amesoma hadithi za Bwana Mtume. Mzazi akawa anatamani mwanawe awe kama mwalimu, na anaomba dua, ya Rabbi, mjalie mwanangu awe kama huyu mwalimu wake. Lakini hali ya maisha yule mwalimu ilivyo ilimfanya yule mtoto alie kwa kuwa babake anatamani mwanawe awe kama mwalimu, mimi niwe kama huyu. Kwanza pale kaja na baskeli. Baskeli yenyewe wanasema inanyenga yule, yala pedal zake pia ni za kumchoma, koti lake limechanika, kofia yake hapa juu imepasuka, anavaa hohe haya. Alafu wewe unamuombea mtoto ati awe kama yeye, mtoto atakubali wapi? Anaona kama kilichokuwa kimeombwa hakistahiki kwake, Haioni thamani alichobeba mwalimu, elimu yake, Qur'ani yake, hadithi zake, sira alizokuwa nazo, fiqh alizokuwa nazo, hakuna zote anaziona, anaona ile life yake namna ilivyo na mazingira yake. Kwa hiyo haoni jauhar, anaona madhhar. Hii yote ni kuidunisha ile elimu ambayo sisi tulipaswa kuipa kiwango na value. Kwa hiyo tunapokuwa tunaifanya elimu watu wote wanaikimbilia, au mihna hii kazi ya ualimu unaipamba, unaifanyia kitu ambacho kila anayetaharaj anataka kwenda kusomea ualimu, kwa sababu anajua ina faida dunyawiya wa ukhrawiya, inalipa vizuri, ina heshima nzuri, ina mambo mazuri. Ni kuipa nguvu elimu katika njia moja au nyingine. Lakini wapi, kila anayetaka kazi ya ualimu ndio ya wale watu waliofeli, yani ndio kitu cha mwisho mtu Adamu, nimekosa kuwa daktari, nimekosa sijui kuwa wakili, nimekosa kuwa engineer, sijui nimekosa kuwa famasia, nimekosa, basi nitakwenda kuwa mwalimu. Yani kitu cha mwisho ambacho hakuna budi, hakuna budi yani. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha wa malaikatahu wa ahla samawatihi wa ardin hatta alhuta fil bahr wan namla fi juhriha la yusalluna ala muallimi nnas alkhair. Mwenyezi Mungu, malaika wake walio mbinguni, walio ardhini, mpaka wadudu katika mashimo yao, mpaka samaki baharini, wanamtakia rehma na kumswalia na kumwombea mkufunzi wa watu mambo ya kheri. Mwalimu anaombewa dua na hawa wote. Alafu unakuja kusema kazi mbaya ni kazi ya ualimu, ikiwa walio mbinguni na ardhini na walio baharini na walio nchi kavu wote la yusalluna alaik. Ndio Shauki akasema qum lilmuallimi waffihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula. Mwalimu anakaribia kuwa mtume, kwa sababu innal ulamaa warathatul anbiya wa innal anbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirhama wa innama warathu alilm. Walimu wanazuoni ndio warithi wa mitume, na mitume hawakurithisha dirham wala dinari, ila walirithisha elimu. Kwa hiyo elimu na kazi yake na mihna yake na wadhifa wake na ualimu ni jambo kubwa, na sisi tulipe haki yake, tulikuze, tulifanye lipendeze kwa watoto wake, walikimbilie, sio wakimbie, iwe ni last choice katika mambo na mihna za kufanya kazi. Na sisi tunaweza tukalifanya hivyo, kwa sababu zipo nchi leo na watu wanaolipwa vizuri zaidi ni walimu. Zipo nchi hizo zimeweka mikakati hasa, sasa elimu yao imepanda. Lakini zipo nchi ukitaka kujua watu wanaolipwa vibaya zaidi basi ni walimu. Sasa alafu tunapiga kelele tunasema elimu imeshuka, elimu haijapanda. Itapanda vipi wakati hatutaki kuipandisha? Imeshuka, itashuka. Tena si haba kwamba imeshuka iko hapa hapa juu ya dunia ardhini, itashuka mpaka iende huko chini ya kaburi, kama watu hawatofungua macho yao wakaambizana, wakawapa walimu hadhi yao na haki yao na heshima zao. Ikhwata alkiram, hadithu alqudsi ya leo ni hadithun khatirun, na kama ni awalu yaumin au awalu marra hadhihi alkalimatu tatruqu masami'ak, ndio wa kwanza unasikia habari hii, fahamu kwamba haya ni maneno ya Allah. Hadithi alqudsi ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, anayasimulia Mtume kutoka kwa Mola wake. Anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, thalathatun ana khasmuhum yawm alqiyama, watu watatu ni wagomvi wangu siku ya Kiyama. Mtu wa kwanza rajulun, ni mtu ambaye a'ta bi thumma ghadar, ameapa juu ya aliloaminiwa na wenzake kisha akavunja kiapo chake kwa kufanya khiana. Wa rajulun ba'a hurran fa akala thamana, mtu wa pili ni mtu ambaye amemuuza mtu aliyekuwa huru kisha akala pesa yake na thamani yake. Wa rajulun istaajara ajiran fastawfa minhu thumma lam yu'tihi shay'a.
Kisha mtu wa tatu ni mtu aliyemwajiri mtu na yule mtu akaitekeleza kazi yake mpaka akakamilisha, walam yutihi ajrahu, kisha huyu bosi asitoe ujira au akampunguzia. Wakati Uislamu unasema fa idha hamaltumuhunna ma la yutiqunahu faa'inuhum. Katika hadithi nyingine Mtume anasema hawa wafanyakazi hawa ni ndugu zenu, ni wenzenu, mkiwapa kazi ambazo ni zaidi ya zile mlizowapa, hazikuwa katika mikataba au hazikuwa katika agreement au hazikuwa katika maelewano au ni kubwa kuliko nguvu yake, faainuhum, wasaidieni. Na ndio maana baadhi ya watu wakachukua kile kiinua mgongo au overtime, kitu kinachoitwa overtime katika maneno haya, yani umempa kazi nje ya daira ya ile kazi ambayo umempa. Mfano yeye kazi yake dereva, lakini sasa umemwambia hebu njoo unisaidie kidogo hapa nyumbani, kuna kazi moja mbili tatu, futa futa hivi vitabu nini nini. Sasa umempa kazi ambayo sio yake. Faainuhum, wasaidieni. Maanake sasa na wewe msaidie katika ile kukumsaidia katika hali nyingi. Unaweza ukawa unafanya na yeye pamoja, au unampa kitu ambacho kwa ajili ya kazi ile hakiko katika ile kazi yake permanent ambayo anaifanya. Au overtime, mtu kazi yake ni kuanzia saa 2 mpaka saa 8, lakini akabakia mtu mpaka saa 6 usiku, basi unamkadiria kwamba hii amefanya kazi ya ziada. Yote haya ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maadamu mmekubaliana katika yale, Mtume anasema almuslimuna ala shurutihim, watu wenye kuchunga mikataba yao na sharti zao walizopeana na maagano yao, basi ni Waislamu. Illa shartan ahalla haraman au harrama halala, labda makubaliano yawe yanaharamisha halali na kuhalalisha haramu, labda yawe nje ya dini, ndo hatakiwi Muislamu kuyatekeleza, asifanye kabisa biashara. Lakini maadamu hayaharamishi kitu, mmekubaliana wenyewe, na hayahalalishi jambo la haramu, wala haendi kinyume na dini yako na maamrisho ya Allah na mtume wake, ni lazima Muislamu atekeleze masharti na vigezo na mikataba na agreement ambayo amekubaliana na wengine, na hasa unapomweka Mwenyezi Mungu mbele. Rajulun a'ta bi, watu wale hawakuwa na njia ya kukuamini mpaka umewaapia, na wao wakaona hapa maadamu kisha hapa huyu hawezi akaenda kinyume, alafu wewe ukaenda kinyume pamoja na kiapo chako, ana khasmuhu yauma alqiyama. Allah anasema huyu mgomvi wangu. Umemuuza huri ukala thamani yake, huyu mgomvi wangu. Umemwajiri mfanyakazi alafu usimpe ujira wake, huyu mgomvi wangu. Mwenyezi Mungu atutoe katika wagomvi wake kama tupo, atufanyie wepesi katika maisha yetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Insha Allah, mpaka tutakapo tena kuonana katika hadithi nyingine Al-Qudsi katika siku nyingine. Mwenyezi Mungu awajalie nyote tuliokuwa pamoja, mliotusikiliza, haya yawe katika mizani ya mema yenu. Aliye mgonjwa Mwenyezi Mungu amponye maradhi yake, aliye na shida Mwenyezi Mungu amtatulie shida zake, aliye na dhiki Mwenyezi Mungu amfariji dhiki zake, na Waislamu wote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo:
0673 035288
au 0774635762.
Au 07551051.